Tigania aende Djibouti, hakupeana, alitudanganya. Unajua ile pahali mimi niko na shida na hii wabunge ni kwamba tukidanganywa tulikuwa na hawa. Mimi nikisema rais ulitudanganya, hawa wabunge wanasema hapana, wewe ni tribalist, tetea kila mtu. Mimi natetea kila mtu, lakini si lazima pia nichunge watoto wangu. Wao watu ya Meru watatetewa na nani? You know?
Wako na wabunge.
Sasa hao watetei. Huyu Martha Koome alikuwa anafukuzwa, hii wabunge walikuwa wamenyamaza mpaka nikaongea. Haongei.
Mheshimiwa Gachagua, unajua ulisema na umerudia tena hapa kwamba hawa mawaziri wengine, kwanza Mithika Linturi ni walikuwa flower girls. Unajua in a way wewe ndio ulikuwa umemfanya Mithika Linturi flower girl kwa sababu wewe ulipatiwa kahawa, ulipatiwa maziwa, I don't know what else, kwa hiyo agriculture yake. So what was he left with bila kukua flower girl?
Hapana, hapana. Mimi sikuwa nafanya kazi ya operation.
No.
Mimi kazi yangu ilikuwa ni policy, kuleta changes policy wise, yani kumsaidia.
No.
Na by the way we worked together. I worked with Linturi and waziri anaitwa Simon Chelugui. Even as I take credit kwa ile bei nzuri ya kahawa, Mithika Linturi and Simon Chelugui equally did a good role. Na wale wabunge ambaye tulisaidiana nao, chairman wa Senate alikuwa ametolewa anaitwa Murango, tulisaidiana. So what I'm telling you, Linturi alikuwa pale. Hao wabunge hawa walikuwa wanapiga Linturi atawapatia biashara ya sukari. Wanataka ati wafanye sukari hii ya importation. Walienda kwa Linturi, amwambia hii kazi mimi sipeani, rais ndiye anapeana. Wamekuja kwangu kushitaki Linturi, nimewambia Linturi is right, rais ndiye anapeana kazi ya sukari. Wakienda kwa rais anasema vile Linturi hakusaidia nyinyi, wacha nimsaidie na kidogo. Kazi ya rais ni kupiganisha watu, hataki watu wakae pamoja, hataki peace. Hata hii shida umeona imekuwa Meru between the governor, the MCAs na nani na MP. Rais ndiye alikuwa anakoroga hiyo watu. That is his nature. Hataki watu wasettle, especially kwa mlima. Kazi yake tu ni kupiganisha watu. Alikuwa na mimi hakuna kazi, mimi sipeani kazi yoyote, sipeani sukari, sipeani nini. Ana akaita wabunge anawaita, kwani DP hasaidii nyinyi? Na anajua mimi sina uwezo. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. These leaders hawa akina kwanza huyu ya Bori walikuwa wanapiga Linturi sana ati hawasaidii biashara. Na Linturi hakuna biashara angekusaidia naye. Biashara yote yote ni rais ambaye anafanya. So mimi nataka kuambia watu ya Meru, tukienda mbele, please be very careful the kind of MPs you elect. Na mimi nimekuja kuona the quality of member of parliament is very important. Hii shida zote tumepata kwa mlima is the quality of the leaders we elected. And going forward, we must have a conversation.
Uhusiano wako na hawa bunge ilikuwa vipi wakati ulikuwa deputy president?
Mimi ilikuwa mzuri mpaka saa ile rais alianza kutuhangaisha, nikitaka tusaidiane wanaenda kunishtaki kwake wakitafuta pesa. Mimi nimewaita kinyumbani kumwambia hii mtu anatupangia hii, anatupangia hii, ametuumiza. Siku moja kulikuwa na commissioner general pale KRA, alikuwa anaitwa Mburu. Rais akasema hamtaki, nikakataa. Nikamwambia rais, utamaliza watu wetu wote, umekataa kila mtu. Akasema tafuteni mtu mwingine ya mlima, sitaki huyu, alikuwa mtu ya Uhuru. Okay, tukasema sawa. Tukaambia watu waulize, kijana ya Muthaura anafanya KRA, akakuwa number 1 kwa hiyo kazi ya commissioner general wa KRA. Rais akaanza kutupeleka namna hii, nikaita hii wabunge hawa, nikaambia this young man is number 1 kuwa commissioner general wa KRA, lakini rais amekanyangia pale, si muende mumwekee pressure.